Mwisho kabisa, mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Nimeshukuru sana kwa ushirika wenu, vile mnatuombea, mnaombea taifa letu la Kenya. Msiwajali wale wengine, wale nitawashughulikia. Wale wa kutusumbua, wale wa pepo mbaya ya ukabila na chuki, wale nitawashughulikia. Si ndio? Unajua wale wamenitukana mwaka 2 mfululizo, for 2 years. Wamenitukana for 2 years mfululizo. Juzi nimewajibu siku moja, na hata sikuwajibu, niliwaambia tu tabia yenu si mzuri, kaeni namna hii, wacheni wizi ya kuibia mayatima na wajane. Hiyo ndio wizi mbaya zaidi. Wacheni mauaji ya wasichana, watoto. Nimewaambia wakuwe na nidhamu, chakula wapunguze, wasikule sana. Sasa hiyo nimesema iko makosa wapi hapo? Makosa iko wapi? Mimi sijatumia lugha ya matusi, wao ndio wananitukana. Na shida wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa agenda. Wakasema hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati mpango yao yote ni William Ruto. Sasa what was I supposed to do? Ningefanya nini? Hawataki tushindane kwa sera, hawataki tushindane kwa sababu they don't have. Hawana mpango, hawana agenda. Wanataka tu majibizano kati yangu mimi na hao. Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini, sijui nini. Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming? How is that body shaming? Surely. Ama namna gani? Si walikuwa wanasema mimi nimekonda. So I was explaining to them how to reduce weight. How is that body shaming? Ama namna gani? Tunaelewana? Nilikuwa nasikia wakiongea sana mambo ya wizi na mambo ya mauaji. So nikawaambia wizi ile mbaya zaidi ni ya kuibia wajane na kuibia mayatima. Wacheni. Ama namna gani? Kwani hapo iko makosa? How is that wrong? How is that unpresidential? Wale wengine ambao walikuwa wanaongea mambo ya mauaji, nikawaambia nyinyi mumeua Wakenya wengi, mumemwaga huko Yala, mumeua wasichana, watoto, mumewaua, mumewafanyia mambo mabaya, wacheni. How is that unpresidential? Kwani kwa makosa kuambia watu wawache mambo ya kuua wengine? Yeah. So na bado nimesema 1% of my time nitatumia kudeal na hawa watu. Kwa sababu mnasema ni wanyoroshe. Ni wanyoroshe hawa. Wawache kuua wasichana wetu. Wawache kuweka watu ribayala. Wawache kuibia wajane. Wawache kuibia mayatima. Nitawaeleza mpaka watakipata. Yes. Tunaelewana? Lakini 99% of the time mimi nitakuwa napanga mambo ya reli, napanga barabara, napanga matibabu, mambo ya kilimo, masomo ya watoto, lakini 1% inatosha hawa watu ni deal na hawa. Kwa hivyo otherwise watu wa Kisumu, asanteni sana. Mimi nawapenda, nawajali, Nawatakia heri, Mungu awabariki na tutakuwa hapa.